Ya mwanamke mwingine kwenye simu yake. Sasa it depends kwamba yeye mwanamke nyingi ni wao wanam DM sana.
Nani, badilisha, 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 badilisha. Details zinatosha. Wapo details zinatosha. Details zinatosha.
Okay, that's good. Mimi by the way,
Walete details nyingine hapo. Ah, inatosha.
Tunapokea.
Kwa jinsi ambavyo mimi nimeelewa, nimependa unavyozungumza. Sio mtu kumaini kwamba ushaelewa kwa ni haiba ya wanaume. That's great. Hebu waambie wanawake wenzako kuwa jamani, hiki kitendo ni haiba ya wanaume.
Unajua before that kila mtu ana namna yake ya kupokea. Yes, so najaribu tu kuambia kwamba kuna vitu nadhani haviepukiki. Yes, na katika kitu kigumu sana ni kumchunga mwanaume. Useme unamchunga, nadhani ukimwacha awe free, kama anakuheshimu atakuheshimu, kama anakupenda ni wazi tu anakupenda. So haya mambo ya nadhani nyewe mmeumbiwa hivyo. Yes.
Nirudi kwako shemeji, huwa najua utakuwa unashika simu yake obvious. Obvious unashika na yeye hawezi kukudanganya kwa sababu naamini hayo mambo ya kucheat na nini hana. Naamini hivyo kwa mimi. Labda ningependa nisikie kutoka kwako. Ukishika simu yake huwa unakutana na vile vitu ambavyo labda unahisi utavikuta kama ambavyo yeye huwa akishika simu yako anahisi atavikuta.
Kwa upande wangu mimi ukiona nimeshika simu yake, basi kuna mambo kadhaa ambayo nani specific naenda. Labda kuna picha nataka kuiangalia, unajua? Either labda yani kushika si kuangalia si simu yake si nikafungua message si nini na nini na nini. Ah, kwa sababu nachofia unaweza kukuta hata mshikaji wako karibu katuma message, unajua? Najiepushaga sana hivyo vitu, unajua? Yes. Kwa hiyo niko na mimi na cycle watu wangu fulani, alafu kuna cycle ambao pia watu wengine wananizunguka ambao sio watu wangu fulani lakini tunafahamiana. So kwa nahofiaga sana kufanya vitu vya namna hiyo. Kushika simu kwenda kwenye details au ni vipi, unajua zile. Kwa hiyo mimi simu yake nikishika na iko free, password zake nazijua muda sana. Najua password zake. Za kwangu alikuwa anajua nibadilisha juzi hapa. Leo siku ya 4. Kabisa.
So, okay.
Na yes, kwa hiyo ni hivyo. Mara nyingi nishika simu yake labda naangalia picha au labda kuna naangalia video au labda natumia sometimes labda natumia internet yake, unajua au sometimes labda nafanya kitu ambacho hakihusishi mazingira, labda namsetia kitu, unajua sometimes unajua wanawake na simu tena. Hichi kitu kidogo kimemzingua, umsetie. Kila saa sasa hichi sasa hichi, unajua zile. Lakini sio mtu naenda in details. Sifungui chochote kinachomhusu personal. Yeah.
Is it okay kwa wapenzi kushika simu zao?
I think ni 50 kwa 50. Sometimes it's okay, sometimes it's not okay. Kwa sababu sometimes ni vyema ukashika ujue unaishi na mtu aina gani. Yeah, sometimes ni vyema pia usishike ili ulinde pia amani ya moyo. Kwa sababu end of the day watu ni wale wale. Unaweza ukashika usikute chochote lakini mambo mengine yaendelee. Unaweza ukashika ukuta na chochote kumbe labda ndio siku anajaribu. Get my point? Kwa hiyo karibu kitu tena kwa muda mrefu afu kumbe mtu hata alikuwa ana intention ya moja kwa moja. Maybe alilaghaiwa, alitaka kulaghaiwa hata alikuwa hajafanya, unajua? Unajua hivyo. Yeah.
Ikitokea ukagundua rafiki yako anamnyemelea au anataka anamtongoza shemeji, nini tutamfanya?
Kwa rafiki yangu ngumu, labda kwa watu ambao wananizunguka. Sababu mimi na marafiki ambao ni wanangu, ambao wale watu wangu wa karibu. Unajua mimi ni introvert, kwa hiyo na watu wangu ambao hao utanipata nao. Ukinikosa hao wanajua nilipo. Unajua? Yaani hao hao labda wawili watatu. Yaani utanikuta nazunguka na hao watu si, kama sio siku nzima basi siku yangu wanajua nipo wapi. Kwa hiyo labda watu wengine ambao nafahamiana nao. Kwa hiyo I don't give a fuck, unajua? Yes, ila kwa wale wanangu haiwezi kutokea kwa sababu hao ndo walimpitisha. Unajua hao ndo walimpitisha. Toka naanza kuona hao ndo.
Unawajua wana vizuri.
Sasa inategemea tumetoka wapi na tunafanya nini. So yani hivyo. Yani niamini mimi. Niamini mimi. Japokuwa unasema rafiki wabaki, niamini mimi. Mimi miaka mingi sana. Yeah, kumsogeza mtu karibu. Yeah. Na pia kuna mipaka.
Sawa,
Wenyewe wanaelewa. Unajua hawezi kuwepo naye au kuwepo sehemu tukio ambapo mimi sipo wako naye. Unajua huyu pia hawezi kuwa na wale bila mimi kuwepo. Yeah. Hata akitaka kwenda kumsalimia bosini kwake lazima wanicheki. Yeah. Kwa hiyo kuna mipaka mikubwa sana. Hawana mawasiliano yake, hana mawasiliano yake. Tunafahamiana. Yeah.
Sawa, inaaminika kuwa wanaume sisi ni tumeumbiwa tamaa. Yaani rahisi sana kutamani cha mtu au mwanamke akipita hapa akiwa na nani tunatamani kwa haraka sana. Shemeji, ikitokea brother hapo ukagundua na rafiki yako wa kike anamtongoza shemeji au yeye shemeji ametamani, unajua tamaa za hapa na pale na nini, Reaction yako itakuwaje? Nini ambacho utakifanya au kitu gani ambacho utaamua?
Sasa umeshasema ni tamaa. Kwa hiyo the first ni tamaa. So mi napenda sana kumuuliza in case huwa napenda sana kuuliza. Kwa nadhani namuuliza kama upo happy hapo and so far unampenda? If yes, nitawapa chance. If no, basi nita hold. Yeah.
Sawa, mimi nimekutana na wewe, kuna video naziona Instagram, kidizani kama nilikuwa naona kama shemeji, mbona kama tayari kibendi na nini, I don't know, maybe ni videos na nini. Bro, vipi, tayari au ni videos?
Ningependa tusiongelee hilo swala. Yes, kwanza, yes, yeah, tapenda sana.
How do you feel kuona couple yenu inaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii?
Intention yetu haikuwa kubwa kiasi hicho at first, kwa hiyo inaenda ikiwa na surprise. Yeah, kwa sababu una feel good. Yeah, sometimes changamoto zinazidi pia kuwa kubwa, unajua eh. Yeah, unajua mtu yote hata ulikuwa muendi sawa, unajua eh, anaweza kurudi upande wa pili, ah, hivi hivi. So zile changamoto zinakuwa nyingi sana. Nyingi nyingi sana, yeah. Kwa hiyo ina utamu pia ina uchungu wake. Yeah.
As I said before, mimi niliposti post moja juzi, niliweka couple za mastaa, nilimweka Diamond na Zuchu, nikamweka Jux na mtu mwingine, lakini kwenye comment watu kama 20 30 waliwatagi you guys. Unajisikiaje labda kuona kwenye ile team ya au kwenye zile couple za mastaa wale wakubwa ambao niliwaweka, asilimia 40 au 60 mnapostiwa nyie, shemeji kwako? How do you feel kuna hiyo?
Naweza kusema tuna, sijui niseme tuna. Tunajisikia vizuri kwa kweli. Tunamshukuru Mungu pia. Yeah.
Kuna couple ambayo unaipenda labda ya mastaa?
Zipo nyingi. Yeah. Tunapenda. Yeah. Watu wote wanaopendana si tunawapenda. Yeah.
Sawa, neno lolote kwa couples nyingine, wapenzi wengine ambao labda wanajitafuta, hawaaminiani kwa kile ambacho wanakifanya, kwa sababu nimekusikia shemeji au unasema ukishika simu ya shemeji hapo ukikuta kuna message za mwanamke utamuuliza tu 1 2 3 vipi, lakini pia umejua kuwa ni hulka zetu. Ushauri ni upi kwa couples, watu ambao wanajitafuta hapo kwenye mahusiano, wanagombana kila siku, hawajui nini wafanye, wanarudi majumbani, wanarudisha mpira kwa golikipa na nini?
Kwanza kusema kushauri wapenzi ni changamoto kidogo. Mapenzi wanasema hayashauriki. Yeah, so waangalie tu ni namna gani wanaweza kutengeneza maisha, kuaminiana, kuthaminiana, lakini pia upendo ukiongoza zaidi. Nadhani mkitanguliza upendo, vitu vingine vinaweza tukaenda smooth. Unajua? Yes, so hivyo. Yeah.
Kwa upande wangu naamini kwamba watafute nafasi, watafute njia ya kugombana mara nyingi. The moment unatengeneza, unajua moment za ugomvi na za love ziko 50 kwa 50. Unajua watu wanaamini kwenye moment za la labda tuende vacation nzuri, lakini moment za ugomvi zina last pia. Kwa hiyo ukiona kwamba mko sawa, tafuteni ugomvi, mkiona mko na ugomvi, tafuteni usawa. Yes.
Hiyo ina maana gani?
Jitahidini kila kitu kiwe 50 kwa 50. Msikipe kimoja sana uzito kwa sababu upendo ni unatengenezwa na ni kama documentation, si kitu kama hicho sema, inatengenezwa na kumbukumbu au matukio. Yes, ndio anaojenga upendo. Yeah, kwa hiyo tafuteni matukio ambayo yanaletea ugomvi, yani yanawapishanisha kwa kifupi, sio ugomvi, yanawapishanisha. Tafuteni pia matukio ambayo yanawapa furaha au baada ya kule kupishana tengenezeni furaha kupitia kule kupishana kwenu. Yaani usipende amani muda wote. Mara nyingi amani inalevya. Yeah.
Nimeishika na mimi hata ambao wanatazama wameishika pia. Sawa, tumepiga story nyingi sana. Lolote la kumalizia kwa hawa ambao wanawatazama? Nianze kwa shemeji.
Mimi sidhani kama nina cha kusema sana. Ni nawashukuru tu sana na nawapenda sana na msituchoke, mtupokee. Yeah.
Hatuwezi kuwachoka brother.
Nawapenda. Yeah, nawapenda tu.
Zile DM za ile page mnatumia wote au wanatumia mmoja?
Yani ana access lakini ana access na Yesu sana kufanya chochote, lakini ana access na Anaingia labda yeye anachofanya akiingia kule anaenda kufuta tu comment ambazo zimemuuzi. Ndo kazi yake. Yaani anaingia tu anaenda kufuta comment. Unajua eh? Sio yule mtu ambaye yani akiona comment nzuri ana screenshot, anapenda. Akiona comment mbaya anafuta. Akiona comment labda imenitaja mimi hivi na hivi, aha, huyu aha, ndo sasa ndo anaanziaga hapo zile sasa. Anaanza kufuatilia. Unajua eh? Yeah.
Sawa, mimi niwashukuru kwa time yenu ndugu zangu, asanteni sana. Mimi niwaombee tu mambo yawe mazuri, tuje kula ubweche wenyewe wanasema.
Inshallah.
Sawa, asanteni sana.
Asante sana.
Asante pia. Asante.